Na mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, kuna tetesi mbalimbali za usajili hapa nchini kwetu. Ligi imeshamalizika, tunasubiri tu dirisha kubwa la usajili lifunguliwe. Baada ya hapo tuone sasa baadhi ya wachezaji wakiachiwa, wachezaji wakiingizwa kwenye timu na vitu kama hivyo. Moja kati ya tetesi kubwa ambazo zipo mpaka sasa ni pamoja na ile ya Fiston Kalala Mayele kuachana na Young Africans Sports Club kwenda kutafuta maisha mengine, kwenda kutafuta changamoto nyingine za kimpira. Tony, kwa upande wako unadhani kama hii Mayele ataamua kuondoka Young Africans Sports, kuna madhara yoyote yanaweza yakatokea?
Madhara yako wazi na inaonekana kabisa hii, yani huwezi ukamwambia mtu swala la Mayele alafu asijiulize maswali mawili matatu kwamba hivi ikitokea anaondoka inakuwaje? Unajua siku zote mtu muhimu anapoondoka sehemu, hata kwenye familia, lazima watu mwanze kuhaha, mwanze kushangaa. Kwa hiyo yapo madhara ya moja kwa moja, lakini tunajua kwamba bado wachezaji Yanga wapo, lakini mchango ambao wameonyesha Fiston Mayele, kwa mimi niseme pillars au tuseme nguzo kubwa ambayo imefanya Yanga kufika pale walipo ni Fiston Mayele. Kwa hiyo Mayele ataondoka, umenielewa? Kwa nini? Yani hiyo ni uhakika wala haikwepesheki. Kama unamsikiliza mchezaji mwenyewe anasema nini, mchezaji anasema kwamba mimi nipo kwa sababu ya kutafuta pesa. Kwa hiyo mzigo ukiwekwa, anaangalia, anathaminisha, anakwenda kutafuta mzigo. Kwa hiyo kwa maneno tu kama hayo, kama anatokea mtu akamwambia Mayele nakupa signing fee labda milioni 700. Alafu nakupa mshahara labda kwa mwezi nitakupa milioni 40. Hawezi kubaki Yanga. Hicho ni kiwango ambacho tu nimekitaja kidogo cha kukadiria. Lakini tuangalie hali halisi ya mchezaji mwenyewe anatamka tamko lipi. Tamko lake ndio hilo nimeshalisema kwamba anasema nipo kwa sababu ya kutafuta pesa. Means bado anatafuta maisha. Kwa hiyo pengo lipo linaonekana, na ili pengo basi lisionekane, unapaswa kufanya upembuzi yakinifu mapema sana kwamba namba ambazo wako nao, namba 9 ambao wako nao Yanga pale, labda Msonda huwa anacheza namba 9, Mzize huwa anacheza namba 9, lakini je, anaweza akafiti kwenye hiyo nafasi kwa yule aliyeondoka? Unakuta majibu wanayo wao. Kama majibu wanayo wao watalifanyia marekebisho. Tunaondoka hapo, tunakuja sasa kwa upande wa pili. Walimuuza Luis Miquissone, wakamuuza Chama. Uliona kilichotokea. Wanapaswa kujifunza kwa makosa ya mwingine aliyoyafanya hapo awali. Hawa ni Kulwa na Doto. Kwa wanapaswa kuangalia kwamba mwenzangu alipata shida gani, mimi nitapata shida gani, ili nisipate shida nifanyeje? Kwa hiyo wanapaswa kufanya uchambuzi mzuri ili hiki walichokipata msimu huu basi kipatikane na msimu mwingine tena hapo baadaye ambao ndio msimu unaokuja pia. Kwa hiyo kama hivi wamefika fainali kwa mara ya kwanza, ina maana mwakani wanapa kuanzia, lakini unaanza una wachezaji gani? Una player wapi? Yupi ambaye unasema anaweza akaibeba timu moja kwa moja? Japo kuwa Msonda hajapewa nafasi ya kucheza moja kwa moja, ana uwezo mzuri, lakini Mayele atabaki kuwa the best na madhara yapo kama watafanya uzembe kwenye hili.
Huenda Mayele akabakia kwenye ligi kuu ya Tanzania, lakini asibakie pale Jangwani kwa sababu kuna tetesi ambazo zinadai Azam FC na wenyewe pia wameweka mzigo mrefu sana wakimuhitaji Fiston Kalala Mayele.
Ukizungumzia Azam FC ni klabu ambayo imekuwa inajiweza kipesa. Tetesi zinasema kwamba imewekwa dau la shilingi milioni 60 kama ndio mshahara wake per month, kila mwisho wa mwezi apate milioni hiyo. Sasa unajiuliza kama wameweka dau hilo, je, wataweza kumchukua? Yaani unajua kuweka dau ni kitu kingine, matakwa ya mchezaji ni kitu kingine. Kwa hiyo mchezaji ana kitu chake kichwani, ana tageti zake. Sasa kwa mimi ninavyoamini, Mayele ni mtu anayetaka mafanikio. Mayele hatacheza maisha yake yote, hata kuwa pale, yani hata kuwa kwenye sehemu ambayo unasema kwamba atacheza maisha yake kila siku, hapana. Anahitaji kuchange mazingira na kupata mafanikio. Kwa sasa hivi anachokitaka Mayele, huenda anataka kubeba kombe la CAF. Lakini je, Kama anataka kubeba kombe la kafu, atakwenda Azam atabeba kombe la kafu. Tuongee hali halisia, sio kiushabiki. Azam hawana ushindani kwenye klabu bingwa, hiyo iko wazi. Unakwenda kule kama Mayele utapata pesa, lakini je, historia yako ya mpira itaonekanaje? Uwezekano upo wa kumsajili, lakini mchezaji ana malengo yake pia.
Ndio.
Kwa hiyo hapa mimi ninachokiona, sioni kama anaweza kubaki ligi kuu Tanzania bara.
Okay, kuna mdau mmoja alishawahi kuandika uzi huu kwamba pale Young Africans Sports Club ukitaka uiue timu, yani ukitaka uone Yanga ni mbovu, basi watoe wacheza, anza kumtoa Diarra, mtoe Diarra, mtoe Dickson Job, mtoe Aucho, alafu ukimtoa Fiston Kalala Mayele, alafu ukimtoa Nabi, basi pale timu inakuwa haina kitu. Tunashuhudia hapa watu wawili muhimu wanaondoka, Fiston Kalala Mayele pamoja na kocha. Unadhani Yanga watakuwa na pigo gani kuondokewa na watu wawili muhimu kwenye timu?
Unajua usipochanga karata zako vizuri kwenye mashindano haya ya ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho au CAF Confederation huku juu, unaweza ukajikuta tena unaweka historia ambayo Simba waliandika mwaka 93 mpaka leo hii haijawahi kutokea. Kwa hiyo hawa wanaweza kuangalia misingi yetu kwenye Yanga pale kuna pillars sawa ambazo wanazitegemea. Wanamtegemea Diarra, wanamtegemea Nabi kama mwalimu, wanamtegemea Mayele, na Mayele huyu ndio tunaweza kusema ukiachana na Aziz Ki, huyu ndio key sasa.
Mayele.
Mayele ndio key wao. Umenielewa? Yaani huyu ndio funguo yao. Wakiondoka hawa watu, pigo watakalolipata Yanga kama wasipokuwa makini kufanya replacement, kwa sababu kuna kila dalili za hawa wachezaji kuondoka. Achana na sisi ambao tunazungumza tetesi, lakini mtu anayejua mpira akija akikaa alafu akiletewa strategic zote za hawa wachezaji na pamoja na walimu, akaulizwa hawa unaweza ukaona wanaweza wakabaki hapa, jibu litakuwa ni hapana. Kwa pigo litakuja kama wasipokuwa makini kufanya mibadala ya hawa wachezaji. Unamtoa mchezaji, hakikisha mchezaji anayekuja anakuwa na kitu zaidi ya kile ambacho alikuwa anacho yule aliyekuwepo. Unamtoa mwalimu, hakikisha mwalimu anayekuja anakuwa zaidi ya bora zaidi ya yule.
Anakuwa bora.
Kwa hiyo inawezekana, kwa sababu mlimpata Mayele hakushuka kutoka mbinguni, alikuwepo.
Ndio.
Mlimpata Nabi hakushuka kutoka mbinguni, alikuwepo.
Alikuwepo.
Mmempata Diarra ambaye tunaona amejitahidi, amesevu mpaka penalti kule away, hakushuka, alikuwepo.
Ndio.
Wapo wachezaji zaidi ya hawa ambao tunawaona sasa hivi.
Kwa hiyo kwa kifupi unaweza ukaniambia kwamba Yanga ni sawa Mayele akiondoka, kwa Yanga ni sawa Nasreddine Nabi akiondoka, wana uwezo wa kufanya replacement kwa kuleta watu wengine ambao wataziba nafasi zao.
For me ni sawa kuondoka kwa mchezaji, ni sawa kuondoka kwa mwalimu, ni sawa pia, kwa sababu ile timu haina mchezaji ambaye amesajiliwa maisha yake pale, maisha yake yote. Yanga kwa sasa hivi walipofikia, wanatamani kuona wanafanya more, yani zaidi ya hapo walipokuwa. Hii inaleta chachu kwamba Yanga wanatamani kufanya zaidi ya pale walipoishia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kuondoka kwa wao wachezaji wanaweza wakapata hasira au chochote, yani iwe benchi iwe sijui mchezaji gani anaondoka, itawapa nguvu ya kwenda kutafuta wachezaji zaidi ya hawa ambao wameondoka. Kila kitu kwenye mpira kinawezekana. Wapo wachezaji wazuri, utawasajili kwa bei ya kawaida, kwa bei chini kabisa. Wapo wachezaji hao hao unaweza, yani wakati huo unaweza ukasajili mchezaji mbaya kuliko yule aliyeondoka kwa pesa nyingi. Kwa watulize akili, watafute kama walivyotafuta, watapata zaidi ya Mayele, zaidi ya Nabi, zaidi ya yoyote kwenye timu.
Hapo hapo uliponiambia kwamba unaweza ukasajili mchezaji kwa gharama kubwa lakini asifanye vizuri. Stephane Aziz Ki amekuwa na wakati mbaya zaidi msimu huu baada ya kuonekana hana msaada mkubwa zaidi kwenye timu. Mashabiki wamekuwa wakilalamikia hilo. Kwa upande wako, kwa kumalizia.
Kwa upande wa Stephane Aziz Ki niseme tu kwamba unaweza ukamsajili mchezaji kwa bei kubwa alafu asikupe kile ambacho unakitaka. Shida ambayo anayo Aziz Ki ni mwalimu ambaye anamfundisha Aziz Ki, mfumo ambao Nabi anautumia.
Aziz Ki amekuwa hatumiwi kwa sababu mwalimu akimfundisha anasema hafundishiki. Yani nafikiri kama hujawahi kuisikia sana kupa hiyo kwamba mwalimu anasema kwamba Aziz Ki hafundishiki kwa sababu ya mfumo ambao upo anaufundisha mwalimu Nabi kwa wakati huu. Aziz Ki amezidi kuonekana ni mchezaji anayeflop kila siku. Unaweza ukahisi labda ni jamaa wakati ule alikuwa tu kwenye fomu, mchezaji alikuwa kwenye fomu, lakini sio kweli. Aziz Ki anajua na anajua zaidi. Sasa nini basi kifanyike kwa Aziz Ki? Ni kwamba watafute njia, kwa sababu kama Nabi ataondoka, waangalie uwezo wa mwalimu anayekuja, staili anayocheza, anayotumia kupanga kikosi chake uwanjani na anavyochezesha mpira wakati anatafuta matokeo, anafanya kwa njia gani. Kwa hiyo Aziz Ki anaweza kuwa mchezaji mzuri hata akitoka Yanga akaenda sehemu akakutana na mfumo ambao unamruhusu Aziz Ki kucheza, anaweza akacheza.
Kwa haya machache ambayo tumekuandalia siku ya leo, naomba ni kushukuru, endelea kuwa nasi. Bye bye mpaka wakati mwingine.